Nataka nikuonyeshe Alikiba yeye alivyokuwa amefanyaje, ehe, alivyokuwa ametweet sasa na yeye
Ame kwenye huo ukurasa ama kwenye ukurasa wake?
hapana, ni kwenye ukurasa wa Alikiba.
Sasa.
Ehe, kwenye ukurasa wa Alikiba, kwenye ukurasa wa Alikiba alichojibu bwana Alikiba yeye. Sawa, yeye ameandika kama ifuatavyo. Hapa niko kwenye, ameandika kwenye Insta story yake Alikiba ameandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha, mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu?
Ndio.
Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri.
Hapo kwenye upinde naye mzee baba ametumia kauli ametumia kauli ngumu sana.
Hili jipya hili, hili jipya hili halihusiani kabisa na masuala ya mziki, au siteke
Lazima tuongee ukweli. Naye mzee baba ametumia silaha kubwa sana kujibu hii kitu.
Au wewe unafahamu kuhusu swala la upinde?
Hapana, sifahamu kama mzee baba naye ana base watu.
Eh. Labda mpenzi mtazamaji, tuweke sawa kidogo hapa swala la upinde. Swala la upinde linamaanisha ni wale wenye mapenzi ya jinsia moja, yaani kwamba upinde ni wale ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yaani maana yake mapenzi ni ya mahusiano ya kimwili, ni mwanamke na mwanaume, iko hivyo. Lakini kama mnajihusisha mwanamke na mwanamke na mwanaume na mwanaume, ndio tunaita upinde. Kwa hapo tuliweke sawa kwanza hilo.
Ndio.
Ehe, tuendelee hapo na kusikiliza.
Mzee mia silaha kubwa sana kumjibu Master J kuhusu hilo swala la upinde. Hakutakiwa kumjibu hivyo kwa sababu hiyo ni mtu mzima na anamkosea. Japo pia naye amekosewa kuambiwa na bana pua, lakini haikutakiwa kumpa jibu hilo ambalo Alikiba ametype katika Insta story yake.
Mbona kama unatetea? Kwa maana yeye anampiga kwa silaha zake na kila mtu anampiga adui yake kwa kutumia silaha, sababu huyu inakuwa kama ni beef sasa hivi.
Ni beef, lakini haikutakiwa kujibiwa hivyo. Yaani tuseme kama King Kiba naye amepanic, hakutakiwa kumjibu hivyo. Angemjibu tu kwa busara na nahisi yule ni mtu mzima angeelewa tu. Kumjibu hivyo ni kama naye amekosea pia. Hakutakiwa, yaani sio sawa kiufupi. Yaani sio sawa. Kumuita mtu mzima ni upinde, sasa sio sawa, amekosea. Japo pia naye amekosewa.
Wewe unahisi ni sawa Master J kumuita Alikiba ni mbana pua?
Na kubana pua sio kosa, na wasanii wengi sana wanabana pua. Mbona Ommy Dimpoz anabana pua, anaimba anabana pua. Wasanii wengi sana wanabana pua. Alikiba naye sitaki nimtetee sana, lakini katika uimbaji wake pia anabana pua. Hilo liko sahihi.
Kwa wewe uko sign moja, yani wewe kwamba unaungana na MJ Records, ndio?
Yaani naungana naye sababu ni swala ambalo linaonekana na live zake zote zinaonekana, nyimbo zake nyingi anaimba hivyo, kwa hiyo anabana kweli pua, lakini nahisi kama yeye amechukulia tofauti, yani amechukulia kama amedhalilishwa, lakini nahisi yuko sawa tu. Hakutakiwa kulichukulia hivyo. Ni kweli anabana pua Alikiba. So Master J naye hakutakiwa kuliongelea mara kwa mara hilo swala na kumention msanii moja kwa moja. Itakiwa tu yani amweke katika mabano tu aongelee hilo swala, na nadhani ile clip pia imetunyima vitu vingi sana. Yaweza kuwa amewataja wasanii wengi sana, lakini kwa kuwa limemake headline jina la Alikiba, nahisi ndio maana hata yeye pia hajapendezwa nalo.
Kwa bwana mfalme yeye amechukia bwana, anamwambia MJ na wewe unaonekana una dalili zote za upinde.
Ya, amechukia. Amechukia. Amekosea sana mwamba. Hayuko sawa.
Lakini hayuko sawa King.
Hayuko sawa.
King amechukia, unajua King. Alafu King ni mjeuri unajua. Unajua King ni mjeuri alafu ni kiburi.
Naelewa hilo hilo.
King ni mjeuri na kiburi.
Lakini sasa
Alafu King waga yani yuko hivyo, yani yeye waga ni mjeuri na kiburi sana.
hakutakiwa sasa kujibu vile. Yeye ni msanii mkubwa na kumuongelea vile mtu mzima na haikuwa sawa.
Alikuwa yuko sawa.
Hayuko sawa. Anaonekana kama amepanic. Sasa na ushindi anaweza kupata Master J kwa sababu anaonekana amekurupuka. Angetulia tu akamjibu kistaarabu, mambo yangeenda na Master J angeelewa pia.
Pia vile vile tumeshuhudia msanii Jux naye aliuliza, unalionaje hili swala? Yeye akasema naye yuko kwenye upande wa Master J. Unahisi Jux, eti Jux. Unahisi Jux na Alikiba wana bifu mpaka aseme kwamba yeye anamuunga Master J kwa kile alichokuwa ameongea, anamuunga mkono Master J.
Sitaki kuamini kwamba Jux ameichukulia ile kauli ya Master J kusema Alikiba ni mbana, msanii Alikiba ni mbana pua. Lakini nahisi Jux amechukulia ile point ya Master J ambayo ameongea katika interview nzima ile ambayo tumeiona. Kuhusu Jux kumsupport Master J, hilo kila mtu anaweza akachagua engo yake. Kama Jux amesema anamsupport na kuna wengine pia wanaweza wasimsupport pia Master J. Kwa hiyo kama mimi ambavyo namsupport Master J na Jux pia ameungana mimi kwenye kumsupport Master J kwamba kwa Tanzania hii wabana pua ni wengi sana. Wasanii wetu hawa wakubwa wengi sana wanabana pua.
Kwa hiyo Kubana pua ni janga la taifa,
Ipo hivyo. Ni janga la taifa. Wasanii wengi sana wa sasa hivi, wengi sana wanabana pua. Ambao wanaweza kuimba live ni wachache sana, tena wanahesabika. Ukiwatoa gospel Bongo Flava unahesabu ni mmoja mmoja sana.
Ambao wanaimba ile
Wanaimba sawa, yani wanaimba live ile ambayo inaeleweka.
Mtaani kumekuwa kwa moto sana. Mtaani kumekuwa kwa moto sana, na vile vile tumeona tweets ya Mwijaku. Sawa eh? Tumeona tweets ya Mwijaku. Tunafahamu kwamba Mwijaku lazima atakuwa kwenye upande wa Alikiba sababu Alikiba ndo boss wake.
Ni kweli.
Sawa eh? Sasa Mwijaku yeye bwana, ngoja nikusomee hapa, yeye ameandika hivi kwenye Instagram yake. Mimi nanukuu jamani, anasema kumbe Master J ni upinde kitambo. Anasema kumbe Master J ni upinde kitambo. Hadi dada zake walimtenga, ndio maana akauza nyumba ya urithi amuonge Rajabu Kindangule. Haya, leo tutakupima UTI. Inasikitisha, kula mali ya dhuluma, lazima uwe mweu. Unauza nyumba ya mirathi?
Ya bwana Mwijaku bwana naye bwana, huyo sio kumzingatia sana.
Ngoja, labda hujanielewa vizuri, nirudie.
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri. Ngoja nirudie kwa faida ya mpenzi mtazamaji.
Sawa sawa.
Mwijaku anasema kumbe Master J ni upinde kitambo. Hadi dada zake walimtenga, ndio maana akauza nyumba ya urithi amuonge Rajabu Kindangule. Kindagule. Haya, leo tutakupima UTI. Nipe maoni yako sasa.
Maoni yangu kwa Mwijaku bwana, sio mtu wa kumzingatia sana. Muda wote
Kumzingatia mtu ametweet na mpaka jina ameweka hapa na mtu amehusisha mpaka mambo ya familia, tusimzingatie kwa sababu gani?
Ni kosa kisheria kwanza kumention watu katika vitu ambavyo vya kudhalilishana. Kwa hiyo hapo Mwijaku nahisi hapo amekosea na yeye pia vile vile, na kama Master J akiamua kufuata sheria basi Mwijaku yupo katika kesi moja kubwa sana ambayo inaweza ikamface mbele yake. So kwa kuhusu hilo swala nimesema Mwijaku tusimnanili sana humo kwa sababu Mwijaku yeye muda wote yuko upande wa Alikiba. Kwa hiyo ni kivyovyote vile lazima atamsupport Alikiba. Iwe amekosea, iwe iko sawa, iwe haiko sawa, atamsupport tu ndugu yake. Kwa hiyo hapa nahisi pointi kubwa ni Alikiba na Master J.
Lakini mtu mpaka anafikia tu kumention mpaka watu. Muone kama huyo mtu yuko serious na ana uhakika kile ambacho anakijua.
Ndugu yangu Mwijaku tumemzoea, anaweza kitu asio na uhakika nacho na akakisupport vile vile. Kama hapa amemention watu dada zake
Ndio mpaka dada zake walimtenga na anamuonga hela kwamba Rajabu Kindagule. Inabidi tumjue Rajabu Kindagule ni nani hapa sasa, inabidi tumtafute huyu bwana ambaye inaonekana ngoja, sababu huyu jamaa ndio inaonekana yeye Rajabu Kindagule inaonekana yeye ndio ameongwa mali za urithi kwamba na bwana Master J.
mambo ya familia na bwana Master J.
Sasa huyu Rajabu Kindagule ni nani hapa?
Kwa mujibu wa Mwijaku.
Kwa mujibu wa Mwijaku, sio kwa mujibu wetu sisi jamani, kwa mujibu wa Mwijaku. Inabidi tumtafute bwana Rajabu tujue ni nani bwana. Sababu hizi ni habari mpya mjini.
Ila Mwijaku anaweza
Bwana, mambo ni ya moto sana. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji hapo chini na wewe unaweza ukaacha comment yako tukaisoma hapa. Kama unamfahamu bwana Rajabu, itakuwa vizuri na wewe ukituwekea hapo mbili tatu hapo chini ili tuweze kupita nayo tuweze kumfikia bwana Rajabu, sababu sisi sasa hivi hapa tunaingia chimbo. Tunaingia chimbo kumtafuta bwana Rajabu.
Sawa sawa.
Tukimpata bwana Rajabu tutakuletea uweze kumuona, kwa sababu amementioniwa hapa kwa herufi kubwa kabisa.
Sasa bwana Mwijaku unajua anaweza kujilipuaga kwenye masuala fulani ya hatari hatari kama hili swala hili. Yaani amejilipua mazima sana bwana Mwijaku.
Mzee wa kujilipua.
Akajilipua vibaya.
Anajivika mabomu.